Chako katika jina la Yesu, kwa maana nyumba hii Bwana anafanya makuu na anatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Glory to Jesus. Jambo lote linapofanyika linafanyika kwa uwezo wake Bwana. Glory to Jesus. Angalia kile kimefanyika kwa huyo dada. Bwana tu alimwambia tu, wewe ngojea tu, mimi nitakuonyesha kule utaenda. Glory to Jesus. Wacheni nimwambie ushuhuda kidogo. Wakati mimi nilipookoka, mimi niliokokea kwa kilabu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Bwana umestuka ati. Glory to Jesus. Niliokokea kwa kilabu. Glory to Jesus. Na wakati nilipookoka asubuhi kitu saa 5 nilikutana na mtu akaniambia, nimetumwa na Mungu niokoe maisha yako. Nikamuuliza how? On my pocket I have 30,000 nilikuwa nazo, na marafiki zangu walikuwa wananipigia simu wakiniambia njoo tukakunywe pombe. Glory to Jesus. Na kweli nikafanya hivyo, hata nikasema wapewe kireti. Si tulikuwa tunajua kukanyaga kireti, si kupewa kamoja kamoja. Glory to Jesus. Si tulikuwa tunajua kukanyaga kireti, lakini kabla niingie kule, nabii wa Bwana akaja kaniambia, nimetumwa na Mungu gani nije ninene na wewe na nibadilishe maisha yako. Glory to Jesus. Yale mambo nikaona ni kama ni mambo ya kawaida, lakini kumbe haikuwa mambo ya kawaida. Tukang'ang'ana tu, nikamwekelea makofi tatu. Eh, ni kweli anti. Sasa wewe unanizuia niende kakunywe pombe na niko na 30,000 hapa zinaniongeleza. Haleluya. Alafu nikikuangalia hata sijui kama hata nyinyi ni matajiri. Hakuna mtu alikuwa amevaa nguo ile alikuwa amevaa. Glory to Jesus. Hakuna. Alikuwa na nguo zimechakaa. Lakini kumbe Bwana akikutumia mtu, anakutumia mtu tadharau. Haleluya. Wacheni nimwambie. Leo usiku nilikuwa nimeona hili kanisa limejaa. Glory to Jesus. Nikaona watu wa maeneo haya wakija kutafuta mahali pa kukaa. Glory to Jesus. Saa hii hawezi ukapendwa. Haleluya. Kwa sababu kanisa ni dogo. Mtoto akiwa mdogo hakuna mtu anampenda kwa sababu anajulikana, anaweza nikupulia, anaweza nikojolea. Glory to Jesus. Lakini kakianza kupepea, glory to Jesus. Sasa ile kanaitwa kamama. Kila mtu akimwona anasema kuja kamama, kuja kababa. Glory to Jesus. Kwa sababu already kamejulikana, kameondoa gharama. Glory to Jesus. Tunaelekea kuitwa kamama na kababa katika jina la Yesu. Oh, glory to Jesus. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Tunaelekea hapo katika jina la Yesu. Glory to Jesus. Wakisema hili kanisa tumeliona. Glory to Jesus. Tumeliona na muombe sana katika jina la Yesu. Wale watu walinipigia simu jana, walikuwa wameniambia pasta, tunakuja kanisa, lakini anga ya kaburi inakataa katika jina la Yesu. Glory to Jesus. Ombeni anga ya kaburi na wale wakuu wa anga, agari wa kaburi, waachilie watu wa Mungu waje wafunguliwe katika jina la Yesu. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Anga haijakubali. Haleluya. Na mtasikia maushuhuda watu wakisema tulikuja hapa kanisani tukazunguka tukazunguka tukazunguka, kwa sababu hautaki waingie mahali hapa, angali waweze wakafunguliwe. Glory to Jesus. Lakini ingekuwa kilabu zaidi, ingekuwa kimejaa. Haleluya, ingekuwa imejaa. Haiwe tu ni ile tu ya wadugu na wadada. Haleluya. Tuombe. Glory to Jesus. Tuimbe kawimbo moja. Haleluya. Alafu tuondoke tuende. Haleluya. Glory to Jesus. Hatujakwambia hata tunasema kukunywa kadogo si mbaya. Glory to Jesus. Ingekuwa imejaa. Haleluya. Kwa sababu hatupigani na hiyo ufalme, lakini kwa sababu tunapigana na hiyo ufalme. Glory to Jesus. One day Sema one day.
One day.
Glory to Jesus.
Amen.
Mtatafuta mahali pa kukaa. Nyinyi, hizi viti ni za wageni hapa. Glory to Jesus. Hizi viti ni za wageni. Mimi ninaona nyinyi mkiwa mmesimama. Glory to Jesus. Hallelujah. Saa ingine ninawaonea huruma, ninawaambia kaeni tu hapa tu. Glory to Jesus. Yaani unaona tu saa hiyo unaona Rosi amekaa hivi anangojea kanisa ibada iishe. Glory to Jesus. Sana unaona amekaa tu akiuliza Ngai, sasa tutafanya sasa tunaenda kukaa wapi? Glory to Jesus. Hallelujah. Imani inafanya kazi katika jina la Yesu. Glory to Jesus. Sema watu wafunguliwe. Watu wafunguliwe katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini jioni usiku nilienda kilabu. Ya wakati nilipofika saa 9, glory to Jesus. Mimi nilipigana makofi tatu, lakini mimi niliwekelewa sita. Glory to Jesus. Na haikuwa kidogo. Joshua, haikuwa kidogo. Na nikakaa. Lakini shetani akaniuliza, wewe umepigwa namna gani na wewe haupigagwi? Na kwani nikaona nimepigwa namna gani na mimi sipigagwi? Glory to Jesus. Shetani akona nguvu, akaniamsha. Haleluya. Nikapigana vita haijawahi onekana. Na mwenye hiyo kilabu alikuwa amesema, alikuwa ameniambia usipigane, na alikuwa ameambia manager wake ya kwamba huyu mtu mwambie kwa kila mwezi tutampatia ngiri 15 awe bonsa. Haleluya. Awe bonsa wa hii kilabu yetu. Glory to Jesus. Na ni Friday na Saturday. Oh, glory to Jesus. Yaani nilikaa pale, lakini hiyo usiku ndiye niliona Bwana. Glory to Jesus. Ndiye niliona Bwana kwa macho. Akanipeleka akaniambia, nilikuita lakini hukunisikia. Ulipiga mtumishi wangu kofi tatu, lakini ni mimi nimesema upigwe hizo sita. Sasa usiponitumikia sitakuachilia. Nikamwambia Bwana, nimekubali. Glory to Jesus. I surrender to Jesus. Glory to Jesus. I surrender to Jesus. In the mighty name of Jesus. Nikasema Bwana, nimekubali. Glory to Jesus. Nikaenda nikaambia marafiki zangu, mimi nimeokoka. Wakasema ameingia kwa Mungiki, wakasema amekuwa amefilisika. Ndiposa anasema ameenda kwa Mungu. Kwa hivyo kwa Mungu kunaendagwa na watu maskini. Oh, haleluya. Ndiposa leo ati leo Bwana akikuinua, leo uonekane ukitembea na gari nzuri, baada ya kuingia katika huduma hii, wataanza kutusi kanisa la Bwana wakisema unaliingia lile kanisa, tulimwambia ni kanisa la shetani. Angalia vile anatembea, angalia hao washirika vile wanatembea, wanatembea na magari makubwa. Angalia mchungaji wake gari anatembea naye, huyo ndiye ule mkubwa aliwaingisha kwa shetani. Kumbe kwa Mungu kuna pesa, kwa Mungu kuna mali, kwa Mungu kuna utajiri, ukisimama wema kama Bwana. Glory to Jesus. Bwana akanituma, alinituma kwa Apostle Ng'ang'a. Sikuwa ninajua Apostle Ng'ang'a, sikuwa ninajua kanisa yoyote Nairobi, maana niliishi hiyo maisha. Glory to Jesus. Nilienda kwa mganga pale Mukuru kwa Njenga. Ukiona tunyumba twingi pale juu ujue ni za hao watu. Akaniangalilia nyota yangu, kumbe wanaonaga wakajua ulikuwa na nyota kubwa sana, lakini nyota yako iliibiwa na ng'ombe. Glory to Jesus. Ilianguka kwa nyasi na ikaliwa na ng'ombe. Sasa wakati unaona ng'ombe inakula, ile nyota ilienda kwa mting'oe. Sasa ile unapoona ng'ombe ikifanya mting'oe hivi, inakushumikia nyota yako. Wakaniambia umemalizika. Yaani nikiangalia ng'ombe sasa, sijui kama ni ya Masai, sijui ni ng'ombe gani ilikula nyota yangu. Glory to Jesus. Wakaniambia miezi 3, wakanipatia hirizi, wakaniambia niende naye, na wakaniambia kwamba ukae kwa nyumba siku 7.
Na usikutane na mwanamke yeyote. Glory to Jesus. Yaani ukiingia tu kwanza unaangalia kama kuna mwanamke ndio utoke, na si uende nje. Kama choo yako ni ya nje, uangalie. Kitu ya kushangaza waliniambia. Glory to Jesus. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Glory to Jesus. Sijui kama ushaenda kwa choo, unaenda unakuta kirundo pale juu. Umeenda ukakuta. Do you know ni nini? Ushajua? Glory to Jesus. Wakati utaenda kwa choo ukute kirundo pale. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Jua hao ni watu wameenda kwa waganga. Glory to Jesus.
Amen.
Anaambiwa kwa usikubali ingie ndani. Wewe wacha kirundo pale, wewe uende. Ah, glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So walikuwa wananiambia hivyo, ukiingia uache kirundo pale. Glory to Jesus.
Amen.
Na unajua yule atakaye kuja ataosha na iende ikutane na ingine, lakini unabebeshwa mizigo usiyoiweza. Glory to Jesus.
Amen.
Nilipofika siku ya tatu nikasema hii ni takataka na sitaki tena. Glory to Jesus.
Amen.
Nikafungua ile hirizi. Oh, haleluya.
Amen.
Nikaitupa na nikaweka pamoja. Nikasema nimeenda. Nilikuwa nimepewa miezi 3 nikufe. Glory to Jesus. Lakini wakati nilienda kwa Yesu, mambo yote ikawa sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Beba Yesu. Haleluya.
Amen.
Beba Yesu uende naye. Glory to Jesus.
Amen.
Hapa niko na anointing oil. Hii ni maji nimeiombea. Glory to Jesus.
Amen.
Na hata kuna zingine hizi unaona nimeweka huko, hata ninazikutanga huko ninaziombea. Haleluya.
Amen.
Wakati tu nitakapowekea pepo, unasikia inasema "Wah!" Glory to Jesus.
Amen.
Ukiambiwa mimi nikwambie, beba hiyo mafuta uende nayo, beba hiyo anointing water uende nayo. Glory to Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijakwambia uende naye iwe ni kamote, lakini ni imani yako katika jina la Yesu. Glory to Jesus.
Amen.
Uende kwa biashara yako, uende umimine pale, useme kila mazinga umwe, kila maroho inayokamata biashara yangu kupitia this anointing, Baba, nimeiondoa katika jina la Yesu. Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukitaka kukunywa pengine kunywa. Glory to Jesus.
Amen.
Si ni baraka umeweka pale. Hallelujah.
Amen.
Lakini tukisema hivyo tunapigwa. Lakini ukienda pale upewe kahirizi kama hii, waambiwe uwekake kwa mfuko, ati ukienda kwa kazi unakaongelezea. Glory to Jesus. Hallelujah. Hiyo haina shida, alafu unaguza. Kama ni kijana ati umekosa msichana, unaenda kule ati nipatie kamote, ndiye saa ile nimeona msichana ninaguzaguza, alafu nikumwambia habari yako.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Amen.
Hiyo yote ni shetani. Haleluya.
Amen.
Umesikia hapa wanajisema na pepo hawezi akasema uongo. Glory to Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endeni kwa Yesu, tukae kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
So ilikuwa pale Bwana akaninenea, na nilikuwa kuna mahali nilienda kanisa siku mbili, lakini roho yangu ikakataa. Glory to Jesus.
Amen.
Nikapelekwa, nikaambia Bwana, si Bwana unipe mahali pa kuenda. Glory to Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si Bwana unipe mahali pa kuenda na unionyeshe mahali pa kuenda. Na nimeomba, nilisikia amka. Glory to Jesus. Amka. Haleluya.
Amen.
So nikapelekwa ile njia nilikuwa ninajua, nikienda na hiyo nikaambiwa sio hiyo, nikaambiwa sasa tuende na hii. Haleluya.
Amen.
Nikaenda nikapika Marigiti, nikaenda sasa, nikashindwa ninaenda wapi. Nikaenda nikakuta kanisa ya Wanjiru, Madrid, Wanjiru. Nikitaka kuingia bana, nikasikia nikiambiwa sio huko. Nikaenda nikafika pale pale reli, nikakuta Mundisi.
Alikuwa na ile kiti yake. Nikitaka kusimama ninaambiwa twende, lakini sioni yule mtu ananiambia twende. Nikaenda, lakini kufika pale Kenya Poly, kuna Kenya Poly iko hapo. Glory to Jesus.
Amen.
Nikaanza kusikia safari imekuwa nyepesi. Glory to Jesus.
Amen.
Nasikia nyepesi, safari imekuwa nyepesi. Nikiendelea tu nikaona petrol station iko hapo. Nikasikia furaha haijawahi sikika. Glory to Jesus.
Amen.
Nikapita petroli, nikiwa hapo nikasikia roho imeniambia, hebu angalia mkono wako wa kushoto. Nikaangalia mkono wa kushoto, nikaona kanisa liko pale la Matangani. Glory to Jesus.
Amen.
Ilikuwa imefunikwa na inaitwaje? Ni tent. Haleluya. Ilikuwa imefunikwa na tent. Nikaambiwa ingia hapo. Glory to Jesus.
Amen.
Wakati sasa nilipoingia nikaambiwa ingia, nikaona kweli huyo ni mtu nilikuwa, nikamwangalia nikamkosa, lakini nikaingia. Glory to Jesus.
Amen.
Nikakuta Apostle Ng'ang'a akiimba, "Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema." Ndiposa ninapenda hiyo wimbo sana. Glory to Jesus.
Amen.
Maana nilisikia wakati nilikuwa ninaongozwa na Roho wa Bwana, angali mahali nitaenda, angali mahali nitapumzika na nisikie nikiwa salama. Glory to Jesus.
Amen.
Nimekaa pale 2000 and ngapi? 2004. Hallelujah.
Amen.
2004 nimetoka kwa Apostle Ng'ang'a 2000 kwa ministry yake 2024. Hallelujah.
Amen.
Ni miaka ngapi hiyo? Miaka mingi sana.
20 years.
Yeah, 20 years I served that man of God. Glory to Jesus.
Amen.
Mikutano yake ni mimi nilikuwa ninapanga. Tukipanga, akisema aseme tu niko na crusade. Crusade iko Kisumu. Iko Kayole. Sisi ndio tulikuwa tunapanga. Glory to Jesus.
Amen.
Juzi nimesema tuko na open air. Tukasema tuko na open air hapa. Hakuna mtu alikuwa hata nimeuliza huyu. Huku wanajua tuko na open air. Sikusikia nimepigiwa simu niulizwe, open air inaanza saa ngapi? Haleluya.
Amen.
Baba yangu hakusema jambo lingine. Tulikuwa tunamwambia kunatakikana hii na hii. Glory to Jesus.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kutumwa hapa na Mungu, ni Mungu amekutuma. Mungu ndiye anatumananga. Anakuambia nenda mahali anaona msaada wako huko. Glory to Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasema leo, kuanzia leo ifikapo kesho, huyo kijana yenu anafunguliwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Huko kunaitwaje huko kwenu? Yeah? Butere. Katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Semeni anga ya Butere.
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 Kuanzia leo isikie.
Kuanzia leo isikie.
Ifungulie huyo mtoto katika jina la Yesu.
Ifungulie huyo mtoto katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Semeni amefunguliwa.
Amefunguliwa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Glory to Jesus.
Amen.
Ati we enda ufanye kazi. Haleluya.
Amen.
Na usifikirie tena mawazo ya kurudi nyumbani. Haleluya.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Yeah. Na usiseme kabanda. Haleluya.
Amen.
Maana nisikia kabanda. Haleluya.
Amen.
Mimi nimekupatia kibanda. Glory to Jesus.
Amen.
Kibebe mahindi, kibebe waru, kibebe lori mzima ya cabbage, ibebe gitunguru, ibebe nini, na customer wafurike hapa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Hallelujah.
Glory to Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah, nisikie ukiniambia Apostle, twende tukafungue nyumba. Glory to Jesus.
Amen.
Na si Katani wala kule. Glory to Jesus.
Amen.
Nikasikia tukafungue nyumba hapa Kamulu.
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hapo ndio tutaishi na familia yangu.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Sifanyike hivyo mpaka kwenu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema ifanyike hivyo kwenu katika jina la Yesu.
Amen.
Glory to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Ifanyike hivyo katika maishani mwenu.
Hallelujah.
Kile chenu kilikuwa kimeibiwa, Bwana akakirejesha mara kwa mia na mia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Ingia kwa mfuko wako uweze ukatoe sadaka nzuri mbele zake Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Asante Yesu, asante mwana wa Mungu. Glory to Jesus.
Amen.